Na mbinu tano za kumtambua mwanamke mwenye kitumbua chenye shimo kubwa. Inahusu wanaume wenye vibamia, itakusaidia usije ukajichanganya upo kwenye bwawa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mwanamke au kuna mbinu ya kuweza kumtambua mwanamke kama ana shimo kubwa hata kabla hujafanya naye mapenzi. Kwa hiyo endapo kama hizi mbinu ukazifanya ni rahisi kumtambua kama una kibamia, hususan hili somo linahusu wanaume wenye vibamia. Ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hii ni mbinu ambayo unaweza kuitumia kabla hujafanya mapenzi na mwanamke. Endapo kama utaona hizi dalili au muonekano wa mwanamke kama atakuwa hivi, basi fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke atakuwa na shimo kubwa au ana kitumbua ambacho kina shimo kubwa. Mbinu ya kwanza, urefu wa shingo ya mwanamke, yani shingo ikiwa ndefu, fahamu wazi ana kitumbua kirefu kuingia ndani. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke kama atakuwa ana shingo ndefu, fahamu kabisa kwamba hii au ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ana kitumbua ambacho kina shimo refu. Kwa hiyo kama una kibamia, epuka sana kumtongoza huyo mwanamke kwa sababu ni rahisi kuweza kupata fedhea. Na pia dalili au muonekano mwingine, mwanamke kutokuwa na uowo. Hii ni dalili tosha ya kujiongeza kwamba huyo mwanamke ana kitumbua ambacho kina shimo refu, kwa sababu mwanamke ambaye ana uowo kwa kawaida huwa ana kitumbua ambacho kina shimo refu. Kwa hiyo kama mwanamke ana uowo, ni dalili au ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ana kitumbua ambacho kina shimo refu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama una kibamia, basi hakikisha unafahamu kwamba huu ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba wewe hautomweza huyo mwanamke. Na pia namba tatu au muonekano wa tatu, mwanamke kuwa mwembamba, yani mwili wote kuendana, yani kama ni yani kiuno ukioni, yeye yani ni mwanamke lakini kiuno hakionekani, lakini yani umbo lake ni kwamba limeshikana moja kwa moja. Hii ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huu ni muonekano ambao unaashiria mwanamke huyo ana kitumbua ambacho kina kina kirefu. Kwa hiyo kama una kibamia, basi unatakiwa kufahamu kwamba hautakiwi kumtongoza huyo mwanamke kwa sababu utapata fedhea. Na pia muonekano wa nne ni kwamba mwanya wa kwenye vidole vya miguu. Mwanamke kama atakuwa na mwanya kwenye yani ana mwanya katika vidole vya miguu, fahamu kabisa pia ni muonekano ambao unaashiria wazi kwamba huyo mwanaume au huyo mwanamke ana kitumbua ambacho kina kina kirefu. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba kama wewe una kibamia, fahamu kabisa kwamba huyo sio level zako, kwa sababu utakuja upate fedhea mnapokuwa mnafanya mapenzi. Na pia muonekano mwingine au mbinu nyingine ya kuweza kumtambua mwanamke mwenye kitumbua chenye kina kirefu ni kwamba tumbo dogo, yani tumbo kuwa flat. Kama una kibamia, kimbia haraka, huyo mwanamke ana kitumbua ambacho kina kina kirefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mbinu mojawapo ya kuweza kutambua huyo mwanamke kama atakuwa na kina kirefu au kitumbua chenye kina kirefu. Furaha yangu leo nimewasaidia wanaume wenye vibamia kujua mapema wanawake ambao wana dudu, ambao dudu yao haiwezi kuwafurahisha kutokana na ufupi wao. Hivyo jitahidi unawakipa wanawake ambao wana hizi ishara au huu muonekano ili uweze kuepuka kuweza kupata fedhea. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kupata ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa. Asante.